Kwa siku ya pili, wakaazi kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Lamu wanaendelea kumiminika kisiwani Amu kwa sherehe za Maulidi zinazoadhimishwa kila mwaka. Ni sherehe ambazo mwaka huu hazijashuhudia idadi kubwa ya wageni ikilinganishwa na sherehe za Maulidi za hapo awali. Tumsikilize mwandishi wetu Rahma Rashid.
Huku likiwa juma la sherehe za Maulid kisiwani Amu, shamra shamra zikionekana kila mahali, nyuso za tabasamu, wageni kutoka maeneo mbalimbali wanaendelea kumiminika katika kisiwa hiki cha Amu ili kusherehekea sherehe za Maulid, sherehe ambazo huambatana na mashindano ya punda, mashindano ya uogeleaji, mashindano ya majahazi, na wageni kutoka mataifa mbalimbali pia wameweza kuhudhuria sherehe hizi wakiongozwa naye mwanachuoni mkuu kutoka taifa la Yemen, Habib Omar.
Ni sherehe ambazo tumekuwa tunaadhimisha kila mwaka kusifu ama kutangaza na kusherekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tunaona maadhimisho haya yamekuwa mazuri, japokuwa tuna matarajio makubwa zaidi katika miaka inayofuata.
Kwa sababu ya hali ya uchumi, tunaomba kwa serikali ya kupita kwa rais wetu, jaribuni ku reduce maisha, hali ya maisha inavyokwenda, gharama imekuwa sasa mwananchi hata kuja kuweza kusafiri imekuwa ni vigumu kuja katika kusherekea kama siku ya hii ya leo kumsherekea Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukitaja maulidi wataja utamaduni, ukitaja maulidi wataja uchumi, ukitaja maulidi wataja michezo, ukitaja maulidi wataja mahusiano. Mimi nikiyatathmini tu haya in general perspective, naona maulidi ya mara hii yako down. Kwanza yako down kwa sababu ya hali ya gharama ya maisha kupanda. Pili ni kwa sababu ya cheche za kisiasa zinazoendelea. Watu wamehofia kwamba sisi twaenda kusije kuwa tunapokwenda hapana usalama.
Uchumi ndio umeleta matatizo mara hii, kwa sababu watu wengi hususan wa kutoka upande wa Lamu Mashariki hawakuweza kuja. Mimi nataka kutoa mwito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba tatizo la uchumi hapa Kenya na kwa jumla kwamba limekuwa donda sugu. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali angalau iweze gharama ya mafuta na chakula iweze kupunguza, kwa sababu tunaona mwananchi wa kawaida sasa hivi na mlala hoi anapata matatizo.
Kusema ukweli, Maulidi ya mwaka huu tunaposherehekea, mji unavyouona, mji bado wageni hawakuwa wengi, kwa sababu kimaoni yangu mimi ni kwa sababu ya uchumi ulimwengu unavyoendelea, na katika hususan huku katika nchi yetu ya Kenya wageni wameshindwa kufika katika kuja kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kifedha, biashara hakuna, biashara ziko down. Mambo tunayoyaona ambayo tunayashuhudia katika kaunti yetu ya Lamu ambayo inachangia pakubwa kuteremka kwa uchumi wetu wa Lamu.
Licha ya sherehe hizi kuonekana kunoga, baadhi ya wageni wameweza kuhudhuria, lakini wageni wengi tu kama tulivyoweza kusikia wenyeji ni kwamba hawajaweza kuhudhuria sherehe za Maulid kama zile sherehe zingine ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, wakitaja tu miongoni mwa changamoto mbalimbali ambazo zimesababisha wageni kutohudhuria sherehe hizi ni hali ngumu za maisha, kadhalika masuala ya usalama. Cha msingi tu wenyeji wameshinikiza serikali ya kitaifa kudhibiti hali ya uchumi ili sherehe zinapofika kisiwani Amu wageni waweze kuja kwa wingi. Vile vile tumeona maafisa wa usalama wamejizatiti vilivyo kisiwani Amu ili kuona kwamba sherehe hizi zimefana. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.